Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah alqaim li huquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa dawa na tablighi mkoa wetu wa Dodoma, ndugu yetu Al-Akh Sheikh Yahya bin Abi Bakar Mwakivuma, Mheshimiwa mgeni wetu kutoka Dar es Salaam, kijana wetu Sharifu Firdaus, ambapo tuko nawe toka jana Masjid Gaddafi, na tunathamini kazi yako kubwa na mchango wako mkubwa kule kutoka Dar es Salaam na kuja kuungana nasi hapa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dodoma, JUAKITA, dada yetu Bi Habiba Sekinyuku na timu yako nzima ya JUAKITA, mmelipamba jambo, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Wewe makamu mwenyekiti wako dini, lakini katibu wako Bi Kudra mwenye mvua, lakini na mheshimiwa mke wangu bwana, asante. Sio kinyonge. Mheshimiwa mwenyekiti wa UVKIBA mkoa wa Dodoma na ndio mwenyeji wetu hapa kwa cheo kingine cha shekhe wa kata, Ustadhi Mahmudu Nkusa, ndugu yetu imamu mkuu wa Masjidu Sunni Nunge, kama ulivyoarifishwa, Sheikh Abdallah bin Sheikh Juma wa Sadiki, umefanya jambo zuri kutoka na kuungana nasi hapa. Lakini shekhe wa kata ya Majengo ambaye ni mdogo wake imamu, japo yeye kammeza kidogo imamu, Sheikh Adam bin Juma Sadiki, ni juhudi zake tu jikoni, tunatambua uwepo wako bwana. Wa alaikum salam. Waheshimiwa majaji wetu ambao mpo Dodoma, kesho mtafanya jambo kubwa la kuongoza mashindano ya Qur'ani pale Masjidi Muqaddam, ambapo mnamaliza sasa takriban wiki mpo Dodoma. Ndugu yetu Sheikh Boki na timu yako nzima uliokuwa nayo. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa, ambaye pia umearifishwa kama dereva wangu mkuu pia, Sheikh Abdul Wahidi Kamali Kani. Lakini mheshimiwa, ambapo leo wewe ndio mwenye kufikisha message hii ya usiku wa amani, ndugu yetu Ustadh Muhammad Muhya, Allahu yahfadhuka wa yaraka. Lakini kuna mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Singida tunaye hapa, Pia na mtoto amembeba kuonyesha amani ya Tanzania. Ni jukumu letu kuilinda na kuienzi sisi wenyewe. Kusingekuwa na amani, asingetoka Singida na mtoto mdogo, ambapo kule Gaza Palestina wanauawa watoto. Nimwombe mke wa Sheikh Salim Naida popote alipo, kwa nafasi ya upendeleo, na yeye asimame ili aonekane na wenzie. Asante. Ndugu zangu, awali ya yote, kina baba na kina mama nyote mliohudhuria kulipamba jambo hili na mlioguswa na kulengwa kwa namna nyingine na message hii. Hii ni message sent and delivered. Swala la amani ni swala mtambuka. Hakuna kiumbe aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anapenda kuishi bila furaha, kuishi bila amani, kuishi bila utulivu katika nyumba yake, katika sehemu yake ya kazi, katika jamii. Hivyo tulivyoanza kulifikiria jambo hili, nilimueleza Ustadhi Muhammad Muhya, na walillahi alhamdu ni fundi kweli kweli, kwamba habari zingine zote achana nazo, chukua heading inayosema usiku wa amani. Lakini pia vile vile tukaona kabla kuja kukizindua kile kibao chake alichokiandaa, lazima kwanza kibao kile kisindikizwe na kibao chenyeji ambacho ni cha muda mrefu na kilizinduliwa muda mrefu na bado kinaendelea kuambaamba, kinachotoka katika kundi zima la Lailatul Halawa ambacho mmekisikia chini ya kijana wetu Ustadhi Mahadhi na kundi lake. Kwa nini imekuwa usiku wa amani? Amani ndiyo uhalisia wa dini yetu. Dini yetu inaitwa dini ya amani. Alislamu maana yake ni amani. Lakini amani ndiyo maamkizi yetu. Tunapokutana tunaombeana amani. Ni ile salamu ambayo kila mmoja kati yetu anajua, na hata tulipokutana hapa, naamini na kila aliyesimama hapa na hata mimi niliyosimama hapa nimeanza kuwaombea amani kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa maana amani ya Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Lakini amani ndiyo maamkizi ya watu wa peponi siku hiyo peponi. Watakapokutana itakuwa wakiombeana amani. Pale Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'ani, na tungesikilizana kidogo kwa sababu tumefata usiku wa amani, tusije kuondoka bila kuelewa nini tafsiri ya neno amani. Mwenyezi Mungu anasema tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam, maamkizi yao siku watakapokutana na Mwenyezi Mungu yatakuwa ni amani tu.
Amani hii, walipotatizika watu kutojua nini maana ya tafsiri ya amani, amani ambayo ameeleza Nabii Muhammadin pale aliposema almuslimu, Muislamu ni nani? Nani muslimu mwenye amani ni nani? Akasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Muislamu au mwenye amani ni yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika, amewapa amani ya kutosha kutokana na shari ya ulimi wake, shari ya kinywa chake, kugombanisha, kufitinisha, kutukana, wahalu majarra. Wayadihi, na shari ya mkono wake, kawapa amani Waislamu wenzie, kawahakikishia amani ya kutowadhuru kwa kinywa chake, lakini kutowadhuru kwa mkono wake, kuiba ukamwondoshea mwenzio amani kwa kumwondolea kile alichokuwa nacho, kumwibia, kumdhulumu, lakini kumdhuru, kupiga bila haki na kuua na kumwaga damu. Hii ndiyo tafsiri halisi ya neno, anwani na message ambayo tunayo hapa mbele yetu katika uzinduzi wa usiku wa amani. Walilahi alhamdu. Nipongeze timu nzima iliyoshirikiana na Muhammad Muhya, ikiwepo ofisi yangu, vyombo vya habari katika kueneza message hizi sehemu tofauti duniani. Hatimaye leo tunajiona tuko hapa, lakini wapo watu viongozi mbalimbali wanaofuatilia jambo hili kupitia vyombo vya habari tunavyoviona hapa. Hakika waandishi wetu mnafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubarikieni, akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, kufanya ni kutaka. Kufanya ni kutaka. Kama hukutaka hutofanya, na kama hutofanya hutofanikiwa. Tumefanya jambo hili kwa sababu tumetaka, kwa kuangalia mweko na mtazamo jinsi ulivyo wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumefanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, kwa ajili ya kuhakikisha message, ujumbe huu unamfikia kila Mtanzania popote alipo, ndani ya mkoa wa Dodoma na wilaya zake, nje ya mkoa wa Dodoma na hatimaye Tanzania nzima au duniani. Kwa yoyote Mtanzania anayeishi Tanzania au nje ya Tanzania aelewe umuhimu wa amani. Kama hutoelewa umuhimu wa amani, basi jichanganye katika kipindi cha vita, wewe uwe mmojawapo katika wale wadau wenye kukusudia kuvunja amani. Hatimaye utasimulia na utaona nini umuhimu wa amani. Kuna mzee mmoja alikuwa anaishi pale Kingale, Mungu amrehemu. Yule mzee alitunukiwa jina kwamba anaitwa Kufa Uone. Yeye mawaidha yake siku zote akizungumza anasema, kama hujui kufa Kifo unakisikia kwa mwenzio, basi kufa uone yale yaliyoelezwa min sakarati lmauti, adhabu za kaburini, adhabu za mtu ambaye amemkhalifu Mungu na Mtume Muhammad, amekwenda kinyume na dini, amefanya madhambi haya na yale. Kama ukiona mashehe, viongozi wa dini wanahubiri tu kwamba umuhimu wa kumcha Mungu, basi kufa uone wewe usiyemcha Mungu, na wewe ambaye una viashiria vyote vya uvunjifu wa amani, usitamani amani kutoweka ndani ya nyumba yako, ndani ya jamii, hatimaye ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunayo mifano ambayo tunaweza tukaitazama kupitia mataifa mbalimbali. Tumezungumza Gaza, namna wanavyouawa watu wazima wenye marika makubwa wasiojiweza, ambazo kanuni za kivita hawaruhusiwi kupigwa vita, lakini watoto wadogo ambao hawana hatia yoyote. Na tunaona alhamdulillah, sio kwamba tunaishi Gaza, bali tunaona kupitia vyombo vya habari. Ukiona Gaza ni mbali Uarabuni kule, basi angalia kinachojiri kati ya Irani, Israeli na Marekani. Amani imetoweka. Na amani ilipotoweka, kwa sababu zile ni autani mustawrida bin nafti, ni nchi ambazo zinazalisha mafuta. Leo mafuta yamekuwa ghali mpaka Tanzania, mpaka Kenya, mpaka Uganda, mpaka hatimaye dunia nzima. Mafuta ambayo leo sisi tunayatumia katika vipando vyetu kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kutimiza majukumu ya kila siku kwa kutumia vipando vyetu. Nani leo kaja hapa kwa mguu kutoka nyumbani kwake? Aliyekuja kwa mguu nani? Kama hujaja kwa bodaboda, labda useme umekuja na baisikeli tu. Kama hujaja na bodaboda, umekuja na bajaji zinatumia mafuta. Kama hujaja na bajaji, umekuja na Costa inatumia mafuta. Costa umekuja na gari yako binafsi inatumia nini? Mafuta. Sasa leo hata boda ukimgusa kwamba bwana, kutoka Gaddafi mpaka ukumbi wa vijana si 2000, utakwambia hapana bwana, mafuta imefanya nini? Imepanda. Nini sababu ya kupanda mafuta? Sababu ya kupanda mafuta, kipindi ambacho ulikuwa unalipa boda 2000 kutoka Masjid Gaddafi mpaka ukumbi wa vijana, sasa hivi boda nakwambia 4000 au 3000, ni kupanda mafuta. Juzi kati nimeenda Dar es Salaam nikabolti. Sasa dereva wangu alichelewa. Nilivyobolti akanipigia, ndio naona hapo imeandikwa 5500. Bolt inaonyesha 5500 mpaka huko ninapokwenda sio mbali, manake kutoka SGR mpaka maeneo ya Ilala. Ananiambia lakini itabidi uniongezee iwe 10,000. Kwa nini bwana? Anasema mafuta yamekuwa juu. Ankaona huyu muhuni, nikamwacha, nika cancel, nikaita mwingine, wimbo ni huo huo Sheikh Yahya. Lakini nafanya hivyo mimi mwenyewe nafanya tafiti, research. Nikamwacha, nikabolti mwingine. Au shekhe ni bajaji, sio gari. Naye akasema na kule usione kwamba shehe wa mkoa mzima anapanda bajaji. Kwa mji wa Dar es Salaam bajaji ndio nakufikisha haraka na bodaboda kuliko gari kutokana na foleni. Nikamwambia yule mwingine, haya sawa bwana, njoo. Bahati nzuri anakuja, nadhani akapata mtu wa juu ambaye hakubolti.
Nikampigia akasema, mzee wangu una 15,000. Nikamwambia basi asante bwana. Nikabolti gari. Gari akaja akaniambia 18,000. Nikamwambia na 2,000 ya kwako ya twenzetu. Nini kinachosababisha? Ni kutoweka amani tu. Kwa sababu kufungwa mlango wa Hormuz, sehemu ambayo ndio una uzalishaji na utawanaji wa mafuta, hakuna amani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja katika sisi tufikishe ujumbe kwamba hatakiwi kulaumiwa kiongozi yoyote katika hilo, kwa sababu ni amani imetoweka. Na ndio maana sababu yetu ya uzinduzi wa usiku wa amani kuelekea tamasha kubwa ambalo ni la usiku wa amani, tumeona message hiyo ni muhimu na ni sahihi zaidi. Niwashukuruni sana, niwapongezeni sana nyote mliojoin na sisi hapa, na kila mmoja aliyoshiriki kwa kikubwa kidogo. Na nataka niseme jambo hili kama lina ufadhili wa mtu, kama ni sehemu ndogo sana. Sisi tunaelewana vizuri. Hili jambo halikufanyika kwa ajili ya kujipatia kipato. Jambo hili limefanyika kama sehemu ya ibada, na sisi kama viongozi wa dini mkoa wa Dodoma kuhakikisha tunapeleka message hii kwamba ni jambo letu, kudumisha amani na utulivu ni jukumu letu. Tofauti na wengine hawawezi wakafanya mambo kama haya, ambao wanashikwa mikono hadharani. Sisi tumelifanya kwa sababu innamal a'malu, kwa sababu hii ni Tanzania na sisi ni Watanzania na Tanzania ni yetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.